Yangu iko sawa, yangu iko sawa, Iko sawa.
Iko chonjo.
Omosh Jakababa 1 hour. First one ya mama yake tegemeo kwao.
The only answer man.
Oh, mimi nitasema afadhali William Samoei Ruto. Afadhali. Wacha tujifanye hatujui Ruto kabisa. Venye walijifanya hawamjui. Raila akasema akauza sera zake zote, wakamkataa. Sasa sisi pia wacha tujifanye hatujui Ruto, wacha hata sisi afadhali Ruto. Hata sasa hata mwenye tuko nayo ni Ruto. Wakati ile hamkujua Ruto, hamkujua tabia yake, kuamuka asubuhi na mapema, wakaamuka asubuhi na mapema, mkapanga line, hamkujua tabia yake. Hata sisi hatujui tabia ya Ruto, hatujui tabia ya Ruto, hatujui tabia yake, hatujui. Tutajua tabia yake 2029 hapo. Sasa hatujui tabia ya Ruto, hatujui. Venye muliamka asubuhi mkavote pap, si uchawi, ni maombi. Jaluo kaenda kwa barabara, tukalia, mukacheka, ni tutamu. Hata mzunguke mpaka Yesu Kristo arudi. Ndugu yangu, ni mbili. Kiba nani Moi akafanya hadi akaenda home, sasa yako mbinguni. Kibaki akafanya akamaliza yake 10 mbinguni. Uhuru Muigai Kenyatta pia akafanya 10, bado wako yako na anasumbua ODM mbaya. Hatuna amani. Uhuru anataka venye amalize Jubilee amalize pia ODM. Watu wa ODM sisi ni wajanja, na ODM ndio party kubwa zaidi in Africa. ODM ndio party. Hata William Samoei president ya Kenya ndiye kwa president alitoka kwa party kubwa. Alitoka kwa party gani? Party ya ODM. ODM ndio party kubwa zaidi, inafuatwa na UDA ya William Samoei Ruto. So boma kubwa ni ODM, boma ndogo ni UDA. Then unaleta others hizo zingine ndogo ndogo ama Wiper. I think Wiper ndio inafuata DCP. DCP hiyo sio party. Toa hizo ni others. So William Samoei Ruto, hii party yetu ya ODM ni yetu. William Samoei Ruto, simama na sisi, hii party yetu iendelee. Lakini mambo ya kusema William Samoei one term, hiyo nayo ni uongo na tutakubali, na kuna mtu mjinga. Ruto ni Ruto, ni Mkenya, ni mzaliwa wa Kenya.
Kama kawaida.
Ruto ni mzaliwa wa Kenya, amesoma Kenya na kuna akili ya Kenya. So mama ya kutuambia ati Ruto anaenda wapi? Kibaki, kama Kibaki alikuwa kiwete alikuwa kwa wheelchair, kiwete na alitushinda kiwete. Ati nyinyi ndio mnaweka, ati mnatoa mlana yenye mlifanya ni mliweka, lakini ndio Kenya ikuwe safe. Na hii si tafadhali ni Ruto arudie. Hata sisi tumechoka, tumechoka. Kwani sisi tuletea maandamano? Ati after 5 years Jaluo kwa barabara, ungerudi chini. After 5 years Jaluo kwa barabara. Kwani sisi tulaniwa na maandamano? Na Jaluo bado anang'ang'ana. Sisi tumetoka kwa maandamano. Wengine wamesema lazima ati ndio kuna degree ya maandamano Orengo. Na sio wanasema wewe ndio kuna degree ya maandamano. Mpaka anaandika nguo yake ati sisi ndio Sifuna. Kenya gani hiyo? Tam ni ngapi? Ni mbili. Ndindi Nyoro alikuwa anaongea kidogo, kashikwa saa 10 asubuhi pap, akachukuliwa na Subaru venye nilikuwa nachukuliwa mimi. Vitu vichenjanga na Waluhya. Hakuna bwana, serikali sio mzuri. Serikali ni serikali. Na serikali ni nani? Serikali mimi na wewe. Bosi wetu ni nani? Ni Ruto. Anafanya Kitu anafanya na hakuna kitu unafanya. Kama Ndindi Nyoro anashikwa. Sembuse wewe. Sasa wewe ni nani utasikwa? Na Ruto ndiye kuna kila kitu. Hata sisi tukae tu. Tukae watu wa kwenda maandamano. Majamaa, hakuna mtu mjinga hii Kenya. Ruto anafanya, afanyi ni mbili. Hapo naye hakuna mambo ingine. Na mwenye anapewa certificate direct ni Ruto peke yake. William Samoei Ruto, wewe ndio unapewa certificate direct, lakini kutoka governor mpaka MCA raundi hakuna. Hatumekaa kwa kona, kuna pesa yako umebeba, utapewa certificate direct, hakuna. Na niko party zote. Hatumekaa utaitwe, hatunapewa certificate. Kama ni mtu wa ODM umepewa certificate direct, tutachukua na turarue. Watu wote tukutane kwa ground. Kila mtu asimame kwa kile alifanya. Raundi hakuna mtu mjinga bwana. Hata direct hakuna. Watu wa ODM certificate direct hakuna kwa ballot. Kwa raundi kwa ballot. Mwenye alikuwa anafanyia vitu bure ni Raila. Alienda.
Yes.
Raundi bwana, raundi 2027.
Fire.
2027 ni mbaya. Na kila mtu asimame. Sasa hii kila mtu anasema anasimama, anasimama, hata nini anasimama. Simama. Tukutane 2027. Lakini place kuko safe ni kwa Ruto peke yake. From governor ya Nairobi mpaka MCA nyumbani. Hao wanaenda home. Na mwenye anafanya nyumbani kabisa ni Sakaja. Wewe unasema ati Sakaja two term, mtoto wake anakula na shilingi 5 na unakufa. Na wewe kuna akili, bwana unasema mbwekse mbwekse. Mbwekse gani? Na maji inaua watu.
Gava ni mjamu.
Ati gavana ni mjamu na watu wanaenda na maji. Gani hiyo? Atukulizwa. Ati wewe kuna unasema ati Sakaja arudie. Ati mtoto yangu anakula dengu na mchele.
Kula ndengu.
Pesa ngapi? 5 bob. Sasa ukimuuliza ni kazi gani anafanya, kazi yenye Sakaja anafanya ni mtoto yako akule maragwe na mchele. Na anasema gavana ni ngapi? Jamu. Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Ndio yeye. Na unaenda na maji. So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, tafadhali, tafadhali, hata kwa gavana ya Nairobi, angalia sana. Hatuna gavana. Nairobi ni kuchafu kila mahali. Sasa hivi maji nani Nairobi ndio watu walikuwa na swim na boat. Nairobi. Na sasa hiyo ndio Nairobi ndio kubwa zaidi
Capital City.
ya Kenya. Na ndio inakaa hivyo. Mafi kila mahali. Na gavana ni msafi. Wewe ni msafi aje? Na Nairobi ni kuchafu.
Ni Bwekesa.
Sewage kila mahali. Sasa hatuna maji one week. Hakuna maji kila mahali Nairobi. Zote zilienda na sewage. Aongei, bwana anatuambia ni jambo. Mbwekse. Hiyo ni maendeleo yenye tunataka. Tuko Kenya gani hiyo? So juzi tuliungana UDA na ODM na lazima ukae hapo. Lazima. Chama ni mbili, ni UDA na ODM. Juzi Ruto aliwaweka pamoja. Wengine napinga. So ukienda maandamano uko na haki ya kuenda. Lakini angalia nini nafanya unaenda maandamano? Kama Raila tulienda na Raila hadi akaenda. Na sisi tulikaa chini tukaona dawa ya maandamano ni kifo. Dawa yake ni kifo, hakuna dawa nyingine. Dawa ya maandamano ni kifo. Sisi Wajaluo tumekaa chini tukaangalia faida ya maandamano ni nini. Juu tumeenda maandamano zote, tulianza kuenda maandamano from 1963 mpaka juzi. Lakini tumeangalia tukaangalia ni faida gani tumepata from 1963 mpaka juzi. Nini ni yote ni kifo. Turudie tena. Orengo, pole ndugu yangu. Orengo pole. Siaya ni two term. Hakuna mambo ya one term.
Nini umefanya wewe? Ndio tuambie ni nini Orengo amefanya? Hadi sasa hii mtu mkubwa mwenye ako na 75 79 years anachukua microphone atuambie ati tena turudi kwa barabara. Twende maandamano. Ndio nini fanyike? Raila afufuke. Orengo tukienda maana Raila afufuke ni sawa. Tutaenda. Ati Ruto aende nyumbani. Ati ndio tuende maandamano. Hapa hatuko. Ruto ni mbili. Venye mlimpigia kura mkimpenda, hiyo mapenzi yenyu na Ruto, hata sisi tuko na nyinyi, tunampenda mpaka 2032. Asanteni sana.